Mchezo haukuwa na ushindani kwa sababu Simba kama Simba wameonesha, nadhani inawezekana ikawa ni mpango wa viongozi au mpango wa kocha wa kupanga kikosi ambacho wala hakikustahili kupangwa leo. Ukizingatia Simba bado tulikuwa tupo kwenye mbio za kugombea ubingwa, lakini kikosi ambacho kimepangwa leo kwanza kilikuwa kinakatisha tamaa, lakini hata performance uwanjani Namungo ni wao tu wameshindwa kupata ushindi siku ya leo. Na Namungo kukosa leo ushindi, kuna uwezekano mkubwa sana wa kukaa miaka mingine hata 10 kushindwa kuifunga Simba. Hii ni kwa sababu ya kwamba katika siku ambayo Simba ilikuwa dhaifu kiwanjani, kwenye kikosi pamoja na uchezaji ilikuwa ni leo. Kwa hiyo leo Namungo alikuwa na nafasi kubwa sana ya kupata matokeo. Sijajua ni kwa nini, lakini Namungo alikuwa wana deserve leo kupata matokeo. Kwa kwangu mimi ni simanzi kubwa kwamba kwanza sikuelewa kwa nini kocha amepanga kikosi kile, kwa sababu Simba tulikuwa kwenye mbio za ubingwa. Kama leo Simba angeshinda, manake ilikuwa tofauti na ubakia pointi 2, kitu ambacho kingewapa Yanga mechi ngumu ambayo kesho wanaenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars. Lakini kuacha leo kupata sare, manake wanawapa mwanya Yanga kesho kwenda kucheza bila pressure, kuweza kupata matokeo yoyote na bado kuweza kuwa katika nafasi nzuri ya wao kutetea taji lao, jambo ambalo sio zuri kwa sisi mashabiki. Kiufupi, sijapendezwa na matokeo ya leo.
Wanasema kituo kinachofuata kwa Simba ni kwa Azam kwenye kombe la Azam Federation. Huoni labda ndo sababu ya kocha kuweza kuweka mastaa wake nje na kuweza kuanza na wachezaji ambao si wazoefu kwenye kikosi cha kwanza kwenye klabu ya Simba?
Inawezekana ikawa ndo sababu, lakini haiwezi kuwa sababu ya msingi kwa sababu Azam Federation Cup ni kombe, Premier League ni kombe, yote Simba anashiriki na yote Simba anagombea. Ukisema unawaweka wachezaji kwa ajili ya kombe la Azam, ukienda ukifungwa kule unakuwa umepata nini? Mwisho wa siku ukishaingia kwenye michuano lazima ugombee makombe yote, lazima ugombee ligi, lazima ugombee Azam Confederation Cup. Kwa hiyo unapokuwa unasema kwamba naweka wachezaji kwa ajili ya kombe hili, inakuwa haileti maana. Kwa hiyo alichokifanya leo benchi la ufundi, kwanza wametukosea sisi wana Simba. Haiwezekani ukawaweka wachezaji kwa ajili ya mechi ya Azam wakati hii mechi ya ligi haujafanya vizuri, mechi ambayo ni muhimu pia, ukishinda inakupa nafasi ya kusogea sehemu moja ama nyingine, hata kugombea kombe, kwa sababu leo Simba Light angeshinda, ange kikosi ambacho watu wanakitaka, maana yake Yanga angeenda angetoa hata sare kule, ingebaki tofauti ya pointi 3 au 2, kitu ambacho Yanga asingekuwa na uwezo wa kushinda mechi mbili za Mbeya away, sawa, kwa sababu Yanga bado ana mechi mbili Mbeya, kitu ambacho kuwapa leo nafasi nani wale Namungo kupata sare, manake wewe unawatengenezea gepu zuri Yanga la kwenda kesho wakishinda tu, manake nafasi yao inakuwa 99% ya kuchukua kombe.
Kwa mchezo ama kwa matokeo ya leo unasema kwamba Simba ubingwa basi. Hiyo kauli kwako unaimekaje?
Yes. Kwa mchezo wa leo nawapa kombe lao Yanga Afrika, yani kwa namna yoyote ile Yanga Afrika kwa hapa walipofikia na kwa Simba mchezo wa leo, kwa sababu mchezo wa leo ndio ulikuwa unatoa taswira ya Simba awe bingwa au yani Yanga atetereke, sio Simba awe bingwa, Simba atetereke, angalau Simba alisogelee kombe. Lakini kwa mchezo wa leo Simba amejitoa yeye mwenyewe kwenye mchezo, kwa sababu ili uamini hivyo, kupanga tu kile kikosi cha wachezaji wale, maana yake Simba amejitoa kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo Simba amejitoa mwenyewe kwenye mbio za ubingwa, sio kwamba ametolewa na mtu mwingine. Angetaka kuendelea kwenye mbio za ubingwa, maana angepanga kikosi cha ushindani. Kupanga kikosi kile, maana yake amejitoa mwenyewe kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu. Pengine malengo yake yamebaki kwenye kombe la Azam Federation Cup, ambalo hilo kombe na wengine pia bado wanalitaka kama ilivyo kwenye kombe la ligi. Kwa hiyo makombe yote yanagombewa na timu zote. Kwa hiyo unapoenda unasema kwamba hili naliacha kwa ajili ya hili, mwisho wa siku huwezi jua matokeo ya Azam, huwezi jua matokeo ya fainali.
Kwa mara ya kwanza unavyoona kikosi kile kabla mchezo kuanza, ulikuwa na pressure kiasi gani?
Binafsi sikuridhika kwa sababu ukinipangia kikosi bila wachezaji ambao ni tegemezi kwenye timu wa first 11 kidogo inaleta shida. Kwangu mimi sikuwa hata na morali ya kutazama ule mchezo, sababu nilijua kitu ambacho kinakwenda kutokea. Lazima matokeo yatakuwa magumu tu, kwa sababu leo hii ukimpanga Erasto Nyoni eneo la midfield, najua changamoto zake. Ukimweka Israel Patrick Mwenda, ukimweka Gadiel Michael, najua changamoto zake. Kwa hiyo wao wenyewe Simba wamejihukumu, wao wenyewe Simba wameamua kwamba tayari kombe la tulitaki, lakini tukae tukijua pia hata hilo kombe la Azam Federation Cup pia bado Azam nao wanalitaka, Yanga pia bado wanalitaka. Kwa hiyo kujitoa kwenye kombe moja, kujitoa kwenye kombe lingine ni sawa sawa na hakuna tu.
Kabla mchezo wa leo palikuwa na mchezo wa CAF kuitafuta nusu fainali, kwa maana kwamba CAF Champions. Mchezo wa kwanza CAF walicheza na Wydad kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba alishinda.
Mchezo wa pili alicheza kule Simba alifungwa. Design kama Simba alivyoshinda nyumbani alijiona kama vile anakwenda kushinda. Bila shaka alishajiona kwamba yeye anaenda nusu finali. Huwezi kuhisi labda ni stress ambazo kocha ama na benchi la ufundi wamekuwa nazo mara baada ya kuweza kutolewa na Wydad, hawajatarajia mpaka kuweza kuingiza watu ambao labda hawakuwepo kwenye mahesabu mpaka leo kupatwa na matokeo kama haya.
Kwanza hapana. Wewe mwandishi haukushangaa kuona Simba anafungwa 1-0 kule, anafungwa 1-0 na bingwa mtetezi, lakini pia anakwenda kutolewa kwenye hatua ya penalty na mtu ambaye ametoka kucheza kwenye michuano ya klabu bingwa ya dunia. Wewe ukustuka? Tunapaswa kuwapongeza Simba kwa pale walipofika, kwa sababu unajua mpira ni uwekezaji, lakini pia mpira ni tunasema ni experience pamoja na bondi. Simba wana bondi tayari na ile michuano, wana experience, lakini experience yao kwa miaka ya hivi karibuni ni robo finali. Kuna timu zimewekeza sana, RS Berkane, Raja Casablanca na vilabu vingine vikubwa kina Pyramids, watu ambao wanalipa mshahara wachezaji wao mpaka milioni 80 mpaka milioni 100. Hawa watu hawajafika hata hatua ya makundi. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kufika walipofika Simba kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo Simba bado imeendelea kufanikiwa kwenye ile michuano kwa sababu kwanza wana experience, pili wana bondi. Kwa hiyo maana yake Simba wamefanya kitu kikubwa kuliko vilabu zaidi ya 500 vilivyopo Afrika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa Simba. Naamini mafanikio ni mchakato na bado kama Simba tunaendelea kujifunza. Mimi kama shabiki naamini tunaendelea kujifunza. Ipo siku tutasogea kutoka robo finali, hata kama sio mwakani. Lakini kwa sababu unayekutana naye unamuona kabisa levels ni tofauti, quality ni tofauti, lakini unakuwa na uwezo wa kucompete naye. Mimi naipongeza sana Simba Sports kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu leo hii kuna vilabu vina miaka takribani 88 tunavyo hapa Tanzania, hawajawahi kucheza michuano hii hata robo finali. Miaka 88. Kuna klabu hapa ni kongwe, imeanzishwa mwaka 1935 mpaka hii 2023. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka ni miaka 88 mpaka sasa hivi hawajawahi kufika robo finali ya hii michuano. Na kama utavuta kumbukumbu vizuri, ndo mara ya kwanza wanacheza nusu finali ya michuano ya CAF. Kwa hiyo ukipiga haya mahesabu miaka 88 ndo klabu kubwa hapa, utagundua kwamba ni kwa namna gani Simba imeweza tena kwa misimu mitano imecheza robo finali 4, na utaona katika hizi robo finali, kila robo finali kuna hatua unapiga. Kila hatua robo finali kuna hatua inapigwa. Kwa hiyo kwangu mimi kutolewa pengine kuwa na stress hapana, isipokuwa Simba waliamini kwamba hawana shida sana na ili kombe la ligi, kwa sababu wanaamini kwamba tayari wameshatoka kwenye mbio za bingwa, kitu ambacho ni hapana. Lakini pia Simba waliamini Namungo anawamudu, kwa sababu kwenye mechi 8 za nyuma za Simba na Namungo, Simba ameshinda mechi 6, ametoa sare mechi 2. Kwa hiyo Simba aliamini kwamba tunakwenda kuwafunga na kikosi chochote, kitu ambacho kimeleta matokeo tofauti.
Miaka 4 mfululizo Simba anaishia robo finali, unahisi tatizo ni nini?
Hakuna, mimi sioni kama kuna tatizo.
Kuishia robo finali unahisi mlistahili?
Sio tatizo, yes.
Na mwakani mkisha robo finali sawa.
Bado tunastahili, kwa sababu hii hatua ya robo finali Afrika ni hatua kubwa sana, kwa sababu hatua ya robo finali vinaingia vilabu 8 Afrika. Kwa hiyo utapiga mahesabu, Tanzania kuna timu ngapi, Uganda kuna timu ngapi, kwenye mataifa yote ya Afrika kuna timu ngapi, alafu utapata mahesabu ya kwamba ukichukua kwa mfano tuna nchi 53, kila nchi iwe na timu tu 10, manake tuna timu takriban 530. Sasa timu 530, timu 8 tu zinafanikiwa kuingia katika hatua kama hiyo. Maanake ni kitu kikubwa. Mara kwanza nimekwambia hapa kuna kina RS Berkane, kuna kina Al Hilal Omdurman, kuna kina Pyramids, kuna kina Petro Atletico de Luanda, kuna kina Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, hawajafika robo finali kwenye hii michuano. Kwa hiyo Simba kufika hatua ya robo finali, maanake kuna kitu kikubwa sana wamekitengeneza. Yaani wamefanya vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwanachama na shabiki wa Simba, yani nawapongeza Simba kufika kwenye hatua ile, kwa sababu huwezi tu ukatoka pupu ukaenda nusu, hapana. Kuna michakato ambayo Simba lazima waipitie ili kufika hatua ya nusu finali, na naamini wataifikia.